Yani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kajala Masanja awaliza wenzake Irene Uwoya, Wolper, Aunt Ezekiel baada ya kufunguka ukweli wote unaomhusu katika maisha yake kiujumla. Sasa unaambiwa Kajala kwa vitu ambavyo alivyoweza kuviongea vimewafanya hawa wenzake waweze kumiminikwa na machozi na kufunguka kusema kwamba kiukweli kwa haya maisha ambayo unaoyapitia Kajala Masanja ya wakupaswa kuweza kuwa makini kwani kila hatua ya maisha ambayo unayoyapitia. Na tumeweza kuona baadhi ya ndugu wa bibie Kajala Masanja walikuwa wanaliongelea hili, lakini hatukuweza kupata ufafanuzi kuhusiana na maisha yake kiujumla. Na tumeweza kuona mama yake mzazi aliweza kukataa kabisa kuweza kuona anarudiana na Harmonize. Ni kitu gani ambacho alichoweza kukisema dada yetu Kajala? Alisema kwamba katika maisha yake amekuwa akiingia kwenye mahusiano na wanaume hadumu nao kwa muda mrefu, amekuwa akiachwa mara nyingi, na hata hivyo anasema kwamba anapitia changamoto nyingi. Kila mwanaume ambaye anaingia naye kwenye mahusiano wakisema ahamie naye wawe pamoja, utakuta matatizo hayaishi. Sasa hichi kitu kinamtesa sana. Na kingine ambacho alichoweza kusema ni kwamba anashindwa kabisa kuweza kukutana na yule mwanaume kimahusiano, yani kimapenzi. Sasa hili jambo linakuwa linamuumiza sana, inafika kipindi hamtamani kabisa yule mwanaume na hatamani kabisa kuweza kumuona kitandani. Sasa kwa hiki ambacho alichoweza kukiongea moja kwa moja, Wolper yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba dada yetu kipenzi tayari umeshalogwa, lakini pia Aunt Ezekiel aliweza kumwambia kwamba ni vyema ukaenda hospitalini uweze kujua tatizo ni kitu gani, kwa sababu hiki ambacho kinachoendelea kwa wakati huu ni zaidi ya tatizo. Ndugu yangu, ni vyema ukafanya utatuzi wa hiki ambacho kinachoendelea, huenda Mungu akasimama pamoja nawe na kila kitu kitakwenda kuwa sawa kabisa. Bwana, mambo ndo kama hivyo. Na kwa upande wa Kajala ameweza kuchukua huo ushauri na hata amedai ataufanyia kazi kwa namna moja ama nyingine. Sababu amekuwa akipitia matatizo makubwa, hata yeye mwenyewe anashindwa kuelewa ni namna gani haya yote ataweza kuyasolve kwa namna moja ama nyingine. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kutaradadi. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.